Hapa ni nyumbani kwangu ambapo ninapoishi ni Belton, Missouri, Marekani. Siku mbili tatu zilizopita niliposti video kuonesha gharama za maisha Marekani, lakini nikanazungumzia zaidi jinsi gani gharama za jimbo la California zilivyokuwa ni kubwa sana na kufanya watu wengi kuweza kuhama jimbo la California. Na moja ya gharama ya vitu ambavyo vinafanya ziwe kubwa au kitu gani ambacho watu wanatumia gharama kubwa kuspend on ni gharama ya nyumba. Aidha uwe unapanga au uwe umechukua mkopo wa nyumba umenunua, lakini gharama ya nyumba ni kitu kikubwa mno. Mimi nilikaa California kwa muda wa miaka 7 kuanzia mwaka 2008, kuanzia mwaka 2009 Agosti mpaka mwaka 2016 mwezi Septemba nilivyohama kuja Kansas na Missouri area. Sasa hivi naishi Belton, Missouri na hapa ndio nyumbani. Nyumba hii tuliingia humu ndani kuanzia mwaka 2017. Kwa sababu tulivyokuja tulihamia tukakaa jimbo limoja kwanza, tukakaa Kansas side, then tukahamia Missouri side. Haya ni majimbo ambayo yamepakana. Kwa wale ambao kwa Dar es Salaam ni kama vile mtu mmoja anakaa Ubungo, mwingine anakaa Mwenge, lakini ni majimbo mawili tofauti. Kwa nikahama nikahamia upande mwingine, nikahamia hapa. Kabla sijazungumzia gharama ya nyumba, nitazungumzia tu baadhi ya vitu vya kuvizingatia au vitu gani vinavyopelekea hizi gharama na mambo mengineyo. Sasa huu mtaa ninaokaa mimi ni mtaa ambao una amani sana, yani kwamba hakuna mafujofujo mengi yote ile pale. Nyumba zina space kama unavyoziona, ni nyumba ambazo zinakuwa ni nzuri nzuri kama unavyoziona. Mtu anakuwa na backyard kubwa ya kutosha kama unavyoona ule pale. Kwa hiyo ni nyumba za namna hiyo hapo. Hii hapa ni nyumba kilisema kubwa ni ndogo, lakini nyumba nyingi zinakuwa za namna hiyo hapo. Na kama kawaida tuna hapa ni jirani yetu, ana mbwa nyingi sana, ana mbwa kama nne. Nyuma yake kuna mtu ana nyumba kama, ana mbwa kama saba. Is a big deal kwao, sio kwangu mimi. Kwa hiyo ni kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo gharama za nyumba zinategemeana, kwanza moja, unakaa jimbo gani, unakaa mji gani, unakaa neighborhood gani, vitu vya namna ile pale. Lakini kuna majimbo mengine hata ukikaa ile bado tu ni kwamba tunasema zile ni maeneo ambayo ni bei nafuu, bado ni gharama kubwa sana. Kwa mfano unavyozungumzia California, New York, Hawaii, sijui wapi huko, ni gharama zinakuwa ni kubwa ambazo zinakuwa ni kubwa sana. Sasa mimi wakati naanza kufikiria jinsi ya kuja kutafuta mazingira kununua nyumba, nikajua kabisa there is no way mimi naweza nikanunua nyumba California kwa sababu sina hiyo income, siwezi kusurvive kununua nyumba ya California. Kwa mfano ukienda California sehemu nyingi kama San Francisco mfano, tuseme kwa mfano kinyumba kidogo kama hicho hapo, unaweza kuambiwa hiyo ni nyumba ya dola 900,000 au milioni 1, kitu kama cha namna hiyo hapo. Nyumba kama ile pale hiyo unaweza kuambiwa milioni 1.5, milioni 2, milioni 3 sometimes. California is crazy. Unaona? Sasa kuna watu wengineo kama immigrant tunavyokuja katika hizi nchi tunadhani kwamba ni ujanja. Wapo watu wengine wanakaa majimbo kama California, wanakaa majimbo gani, wana sababu za kukaa kule, either kwa sababu za kiafya, wanapenda ile weather pale, au kutokana na work experience yao au kazi wanazozifanya zinawafanya wawepo pale. Ila kuna wengine sasa, nazungumzia wale wachache ambao wanataka kukaa majimbo fulani kwa niaba tu ya kupiga bakola, kwa niaba tu ya kujisifia kwamba mimi niko New York, kwa niaba tu mimi niko sehemu fulani. Hao ndio nawazungumzia. Kuna mtu mwingine yeye yuko katika jimbo fulani kutokana na kazi yake inamlipa vizuri, au kutokana na biashara zake zinamlipa vizuri, kutokana na mazingira fulani, labda mtoto wake kama yuko katika timu fulani anafanya sports, au yuko katika vitu fulani fulani vinavyo vikapelekea mazingira namna ile pale. Sasa wewe kama wewe unaposema kwamba bwana, mimi nataka kukaa jimbo fulani, lazima uangalie affordability, gharama za maisha za ule mji. Sasa kuna watu wengine anakwambia bwana, mimi sitaki kwenda kukaa Missouri, siwezi kwenda kukaa Wisconsin, siwezi kwenda kukaa Michigan, huko ni mapolini, siwezi kwenda kukaa Iowa, huko ni mapolini vijijini. Sasa wewe umetoka wapi Tanzania? Wewe umetoka wapi Kenya? Umetoka katika maeneo ambayo ni ya kawaida, umetoka katika sehemu uliyotoka. Mimi nikwambia mji unaokaa una facilities zote zaidi ya mji mkubwa uliokuwepo katika nchi uliokuwepo. Kwa hiyo unaposema kijijini, kijiji cha huku, je, kina maisha ambayo unayahitaji wewe? Are you able to afford that life? Hicho ndio kitu cha msingi.
Kwa sababu kama huwezi kuafford usiige vitu vinginevyo. Yes, unaweza kukuta kuna mtu mmoja anakaa jimbo fulani, kwa sababu hiyo, sababu nyingine, na wewe unataka kuiga. Kwa mfano mtu mimi mfano kama nikisema ningeenda California, unajikuta kwamba unafanya kazi mbili mpaka tatu ili kuweza kuafford kupanga tu apartment. Apartment one bedroom, chumba kimoja, choo, bafu, sebule, unalipa dola 1300. Wakati hapa ukisema upange hii nyumba, sio kwamba wanaokaa ndani wamepanga, kwa sababu mwenye nayo alifariki, sasa watoto wake wakaamua kuipangisha hii nyumba. Wakati wanatangaza kuipangisha, walitangaza kuiuza, baadaye wakakosa mteja, wakaamua kuipangisha kwa haraka haraka. Inapangishwa kwa dola 1300 au 1400 ndio bei ilitangazwa kipindi hicho. Sasa sijui kama wameshabadilisha au la. Kwa kama ni 1300 au 1400, lakini kumbuka humu ndani kuna vyumba vingapi? Vinne. Ni nyumba yenye vyumba vinne, lakini huwezi kupata nyumba yenye vyumba vinne New York, especially Manhattan. Ukitoka nje ya Manhattan ukienda huko masaa matatu manne matano nje ya New York, yes, unaweza kupata vitu vya namna ile pale. Kwa ni vitu vya kuvizingatia, vitu vya namna ile pale, kwamba je, mfano kama una familia yako, na tunazungumzia kuna watu wengine wanakuja kama ni green card lottery winners, nendeni majimbo ambayo yanakuwa ya kawaida. Kama wewe umekuja kusoma baadaye ukaja kupata kazi, tafuta kazi kwenye majimbo ya kawaida. Nenda Wisconsin, nenda sijui Michigan, nenda nani Minnesota, nenda Kansas, nenda Missouri, nenda Kentucky, nenda Nashville huko nani Tennessee. Nenda majimbo ya kawaida. Usianze kuiga kuchukua majimbo makubwa ambayo gharama zake yanakuwa ni kubwa zaidi. Kwa mfano, nyumba hii hapa gharama yake sasa hivi imeshapanda gharama thamani ya nyumba imepanda, kwa sababu tangu ninunue kila mwaka nyumba unafahamu na gharama zinapanda. Thamani ya nyumba sasa hivi ni dola 265,000, lakini nyumba wakati nainunua mwaka 2017, wakati tunahamia humu ndani mwaka 2017, nyumba hii tumenunua dola 158,000. Maana yake ni kwamba ni mortgage ambayo unaenda kulipa dola 1000, 1200 kwa mwezi katika mazingira namna ile pale, lakini huwezi kupata mortgage ambayo unaweza kwenda kulipa dola 1000 au 1200 nyumba kubwa kama namna hii hapa. Hii hapa chini ndio ofisi yangu, iko hapa chini, hichi kichumba cha hapa chini hapo kwa naongelea ndio ofisi hiyo hapo, ambapo kuja kuangalia backyard bado ni kubwa. Unaona ili eneo ni kubwa kama unavyoona hapo juu ndio tunapochomea nyama hapo. Kwa unaona ni eneo linakuwa bado liko kubwa katika mazingira namna ile pale. Kwa kama mtu na familia una uwezo wa kuja kucheza, kufanya nini. Sema sasa hivi kwa obvious ni winter, majani yamekatika katika hivyo, hamna kila kitu whatever. Kwa we don't take care much of hapa backyard mpaka baada ya mwezi wa pili, wa tatu pale spring inavyokuja kuanza, majani yanaanza kuota, tutaanza kusafisha tena kwa niaba ya watu kuweza kuchezea katika mazingira hayo. Lakini ndio vitu vya namna ile pale kwamba huwezi kupata mortgage ambayo ni ndogo katika mazingira ya namna ile pale. Kwa unavyokuja au unataka kuishi, jaribu tuangalie na mazingira, majimbo gani mengine ya kwenda. Kama unaweza ukapata kazi katika majimbo ambayo ni affordable, jaribu kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo, badala tu ya ili mradi kwenda kuangalia tu, bwana, mimi lazima nikakae si jimbo fulani ili uone kama ni sifa fulani. Usikae Marekani kwa niaba ya sifa fulani, na sio tu Marekani, maisha yako usifanye maisha kwa niaba ya mtu mwingine akuone wewe sijui kitu gani au wewe unaendeleaje. Wewe fanya maisha kwa niaba ya maisha yako kama maisha yako wewe kama wewe. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia ambavyo nataka bwana tuviangalie sana tunavyokuja katika ugaibuni, gharama za maisha. California ni gharama kubwa. Kama unaweza kuafford, stay there. Kama huwezi kuafford kama mimi, kimbia. Si Manhattan, New York, usikae. Kama unataka kukaa New York, kama unaweza kupata kazi kwenye upstate New York, that's good. Be away from Manhattan kama unaweza. Ila kama una business, kama una kazi ambayo inakufanya usurvive pale na inakufanya wewe uishi vizuri, that's your dream. Go for it. Lakini kama mwenzangu na mimi ambao unataka maisha ya kawaida, utaki vurumai, uko weza ku survive okay, maisha ya huku ni ya kawaida. Usije kusema bwana ni kijijini, kwa sababu Marekani ni Marekani ndugu. Walmart ni Walmart, McDonald McDonald, kila kitu ni kile kile. Ukiagiza kitu overnight, overnight mimi nakipata kitu kupitia Amazon na naweka pale. Life ni lile lile, libadiliki. Kwa tusije kuwa na zile mentality kwamba bwana mimi ndio ukipost kwenye Instagram niko Miami. Je, are you able to afford?
To live in Miami. Kama unaweza, stay there. If you don't able to afford, run away from that particular place. Kwa hiyo ndio short video nilikuwa nataka kuambieni tu siku ya leo. Asanteni sana.